Simu yako ina kamera nyingi. Je, ushawahi kutumia kamera zote? Kama jibu ni hapana, usiondoke. Kamera ya kwanza, main camera. Hii ndo kamera ambayo inatumika kupiga picha za kawaida, picha za portrait na pia picha za zoom ya kwanza, zoom ya pili, zoom ya tatu mpaka kukaribia zoom ya tano. Na zaidi ya asilimia 90 ya watu wengi ndo wanatumia kamera katika maisha yao yote ya kutumia simu. Kamera ya pili, ultra wide angle. Mfano, sasa hivi ukienda pale Coco Beach ukapiga picha kwa kutumia main camera, Coco itaonekana lakini beach haitaonekana. Lakini ukitumia kamera ya ultra wide angle kupiga hii picha utaiona Coco Beach yote. Yaani ni kamera inayotumika kupiga picha kwa upana zaidi. Kwenye setting ya simu ni zoom ya 0.5. Na kwa watu wanaoshuti video, ukihitaji video yako ionekane ile kiprofessional, tumia hii kamera ya ultra wide angle. Mfano video za DJ Albi huwa ndo anatumia hii kamera. Ukiangalia kuna namna fulani hivi unaona kuna kitu fulani hivi cha cinematic. Unaweza kuona tofauti kati ya hii main camera na hii ultra wide angle camera. Kamera ya tatu ni telephoto camera. Hapa wale watu wa Samsung, Huawei, Xiaomi, Vivo, ya makampuni yote ya China huwa kwa sasa hivi ndo yanakimbiza sana kwenye hii kamera ya telephoto camera. Hii kamera inatumika kuzoom, yani kama kitu kiko umbali mrefu na unahitaji kukipiga picha kwa karibu zaidi, unatumia hii telephoto camera. Kwa iPhone zoom yake inaanzia 0.5 mpaka 25, na pia kwa watumiaji wa Google Pixel inafika mpaka 30x zoom. Pia simu zetu za Samsung mpaka zoom ya 100, na hizi kampuni za Kichina wao wanafika mpaka zoom ya 120. Niambie kwenye simu yako kuna kamera gani unatamani kuitumia na hujajua sehemu pa kuiseti. Tuonyeshane namna ya kuiseti na kuitumia na kujua hiyo kamera inatumika sehemu gani.